Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV. Leo tena tumekutana hapa katika mwendelezo wa kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Ramadhani Quiz. Ramadhani Quiz bado imeendelea kusalia maeneo jirani kabisa ya Temeke, na leo niko hapa maeneo ya Temeke Sudani. Kama kawaida, Ramadhani Quiz katika siku 15 za mwanzo itakuwa ina segment mbili, kwa maana tunaanza na Ramadhani Quiz alafu tunamaliza na tumekubamba na robo karne, na hapo itakuwa kuhusiana na Al Hikma juu ya kile ambacho wanakifanya katika mashindano makubwa ya mabara yote ya ulimwenguni ambayo tarehe 16 mwezi wa 3 watatuita pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini hapa tunaanza na Ramadhani Quiz. Swali langu leo linasema hivi: vitu viwili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni sunna mfungaji kufungua navyo. Je, ni vitu gani hivyo? Mimi naitwa Mwana wa Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omari Salum Nyanga, nifuate. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ramadhani Bakari Kitambulio.
Ramadhani?
Bakari Kitambulio.
Ramadhani mwezi wako huu.
Ehe, mwezi wa Ramadhani.
Mimi nakuuliza swali bwana, ukipata nakupa zawadi, sawa? Wewe unafunga?
Ehe. Yeah. Eh.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua?
Namsikia.
Amesema kwamba mwanadamu mfungaji vitu viwili ni sunna kufungua navyo. Kawaida watu wanafungua na chochote, lakini vitu viwili ndio sunna kufungua na vitu hivyo ukiwa umefunga. Naomba uniambie hivyo vitu ni nini na nini?
Nitabashiri sana kwa kweli, sijafikia, siwazi kabisa.
Ngoja brother akusaidie, alafu kama jamaa atashindwa mimi nitakupa jawabu. Swali rahisi sana. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Nashukuru Mungu bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani.
Shabani. Mwezi wako tumeumaliza, tunaingia Ramadhani, si ndio?
Eh.
Mimi nakuuliza swali bwana Shabani, ukipata nakupa zawadi, sawa?
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua, unamsikia?
Mimi namsikia.
Amesema sasa Mtume kwa mfungaji, vitu viwili kwa mfungaji ni sunna kufungua navyo, sawa? Naomba niambie hivyo vitu ni nini na nini?
Rudia tena.
Vitu viwili ukianza kufungua na hivyo vitu kama umefunga ndio sunna. Je, hivyo vitu ni kitu gani na kitu gani? Wewe ukifunga unafungua na nini? Cha kwanza ambacho unafungulia, mnaita kufungulia muadhini. Wewe unafungulia na nini?
Cha kwanza kufungua. Mnachokuta kile rasmi ni maji.
Maji. Sawa. Sasa Mtume amesema vitu viwili ndio sunna kufungua navyo. Naomba niambie ni nini na nini?
Hilo somo hilo. Hilo somo.
Bin Ali, jina kubwa sana hilo.
Ali.
Sahaba wa Mtume unajua wewe.
Ah. Inshallah.
Ali.
Naam.
Alafu khalifa huyo.
Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mfungaji anayefunga Ramadhani, vitu viwili ni sunna kufungua navyo.
Ndio.
Naomba uniambie hivyo vitu ni nini na nini?
Vitu viwili.
Ni sunna kufungua navyo, yani kuanza kufungua na hivyo.
Ah, yani mida ya kufutari ile.
Futari ile.
Ah. Tende.
Cha kwanza, cha pili.
Maji.
Safi sana bwana. Bin Ali, jina lako kubwa sana, ungekosa tungeshangaa hapa. Umesema ni tende?
Jazakallahu khairi. Na maji.
Tunakupa sasa ukafungulie na hiyo sasa. Au sio? Hiyo ndio sunna yenyewe.
Jazakallahu khairi. Alhamdulillah.
Wito wako Waislamu unaambia kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini.
Ah, yani mimi wito wangu Waislamu huwa kwa wengi wao sisi kiufupi dini hatujaisoma, ila tuna mambo kama tunababaisha. Ila kikubwa mimi nilikuwa nasema kama kuna uwezekano mwezi huu wa Ramadhani mashehe wajitokeze na wao tunapoenda kuswali baada ya swala ile basi tupata darasa kidogo ili.
Asante sana Bin Ali. Picha moja ya kumbukumbu na mshindi wangu siku ya leo.
Asante.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema vitu viwili ni sunna mtu kufungua navyo.
Ni suna?
Mtu kufungua navyo. Yaani kama umefunga ni sunna kuanza na hivyo vitu unapofungua. Naomba uniambie hivyo vitu ni nini na nini?
Kwa haraka mimi nafahamu tende ya kwanza hiyo.
Kwanza, ya pili.
Ya pili kidogo itakuwa changamoto kwangu.
Ngoja brother akusaidia hapa.
Tende,
Kwanza, ya pili.
halafu tunda lolote ikiwa embe.
Shabani Juma Kumbalu.
Kumbago, kumbago.
Mimi nakuuliza swali. Ramadhani wewe unafunga sio?
Nafunga.
Naomba uniambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema vitu viwili ni sunna mfungaji kufungua navyo, si ndio? Naomba uniambie hivyo vitu nini na nini?
Tende na maji.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya, brother Shabani amepiga mwingi sana, tunampa zawadi yake bwana. Zawadi yako hii hapa ndugu yangu. Picha moja kumbukumbu na mshindi wangu. Asante. Mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Hamadi Shabani.
Hamadi Shabani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamjua, unamsikia?
Namjua.
Naomba niambie Mtume amesema vitu viwili ni sunna mtu kufungua navyo akiwa amefunga. Naomba niambie hivyo vitu nini na nini?
Maziwa na tende.
Nini?
Maziwa na tende.
Tende na maji.
Takbir. Umesikia mzee wangu eh? Tende? Ngoja tukupe zawadi yako. Ramadhani Quiz kwa leo imeisha hapa maeneo ya Temeke Sudani. Kama kawaida tunamaliza na Ramadhani Quiz, alafu tunaingia katika Tumekubamba na Robo Karne. Na sasa ni wakati wa Tumekubamba na Robo Karne.
Tumekubamba na Robo Karne 2025.
Sheikh wangu, salamu alaikum.
Sawa, vipi hali shehe?
Uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Azad yangu ya Hambi.
Asadi. Tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa ya mabara yote wapi ulimwenguni, sio?
Sahi kabisa.
Naomba uniambie haya mashindano haya yanasimamiwa na taasisi gani?
Sasa taasisi ya Kishki Foundation.
Taasisi Kishki Foundation.
Ya Kishki Foundation. Ndio.
Kameraman amepata amekosa?
Haya bwana.
Haya, kwa sababu umekuja mule mule, mimi nitakupa zawadi kwa sababu umehusisha na mwenyewe. Sawa sawa? Yale bwana ndio na Al Hikma Foundation. Al Hikma? Sasa sisi tunakupa zawadi ya t-shirt hapa.
Al-Hikma Taifa kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 2025 ndani ya Ramadhani.
Asante. Tukutane hapo.
Tutakuwepo inshallah. Tuombe uzima inshallah.
Asante sana. Haya, na kipeperushi cha hapa pia chukua.
Nipatie.
Sawa. Picha pamoja kumbukumbu hapa.
Asante.
Tumekubamba na Robo Karne 2025.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Mambo vipi mzee?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Alawi Dadi Alawi.
Lawi Dadi Alawi. Mashindano ya Qur'an unafuatilia fuatilia kidogo?
Tunafuatilia lakini sio sana.
Tarehe 16 mwezi wa 3 kuna mashindano pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, unajua?
Najua hiyo.
Mashindano yanaandaliwa na taasisi gani?
Ye Al-Hikma Foundation nini sijui.
Nini?
Al-Hikma Foundation.
Wanaandaa, sio? Umeupiga mwingi sana. Basi tunakupa zawadi yako bwana. Sababu umepata, tunakupa nakupa zawadi bwana. Zawadi yako bwana, t-shirt hapa. Unavaa, fungua. Fungua tuone, fungua tuone. Fungua kabisa tuione. Haya. Shika huko, shika huko, shika huko, shika huko. Size yako kabisa hii. Hem, tusomee maandishi hapo.
Hapa. Al-Hikma Taifa kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 ndani ya Ramadhan.
Hiyo ya kwako hiyo t-shirt hiyo. Tukutane tarehe 16 wapi?
Kwa Mkapa.
Asante sana. Picha moja kumbukumbu hapa.
Tumekubamba na Robo Karne 2025.
Haya, tumekubamba na Robo Karne. Segment ya pili. Uliibuka kidedea kwenye Ramadhan Quiz, sio?
Ndio.
Hapa kwenye tumekubamba na Robo Karne. Tarehe 16 mwezi wa 3 2025 kutakuwa na mashindano makubwa mabara yote ulimwenguni, sio? Haya mashindano yanaandaliwa na taasisi gani?
Hayo wanaandaliwa na Kishki Foundation, Nurdin Kishki Foundation nadhani kitu kama hicho.
Ambayo inaitwaje taasisi hiyo?
Taasisi hiyo ni Kishki nini Foundation sijui ni Kishki TV.
Huko mule mule. Ni kweli ni mashindano yale yanaandaliwa na Al Hikma chini ya Sheikh Nurdin Kishki.
Kweli.
Taasisi ni Al Hikma, sawa?
Al Hikma, sawa.
Kwa hiyo basi mimi nitakupa t-shirt. Robo karne hiyo, miaka 25.
Miaka 25, sawa. Sawa.
Shukran sana. Picha moja kumbukumbu hapo.
Tumekubamba na Robo Karne 2025.
Mpaka hapa hatuna tena la ziada mtazamaji. Hakika leo tumefika tamati. Kumbuka tulianza na Ramadhan Quiz, tumemaliza na Tumekubamba na Robo Karne. Kutokea hapa maeneo ya Temeke Sudani. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga. Mimi mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.